Salamu mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Naendelea kutazama majina mengine ya Yesu Kristo. Majina mengine ya Yesu Kristo. Tumefikia kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Tumefika Injili ya Yohana sura ya kwanza. Hapa katika Injili hii mstari wa kwanza kabisa tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Jina la Yesu jingine hapa ni Neno, anaitwa Neno. Anaitwa Neno. Anaitwa Neno. Neno la nani? Neno la Mungu. Naye ndiye Mungu. Kwa hiyo anasema kulikuwako Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo jina lingine la Yesu ni Neno. Neno huyu ndiye Mungu. Kwa hiyo Neno ni Mungu. Kwa hiyo Yesu jina lake lingine ni Neno, yaani Mungu. Kwa hiyo unaposema neno unasema Mungu. Unaposema Mungu unasema neno. Kwa hiyo Yesu ni Neno. Neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikisema kwa neno lolote ninalosema, hata sasa nasema haya maneno unayosikia mimi ndiyo ninayosema. Kwa hiyo haya maneno ndiyo mimi, maana hawezi kuulizwa mtu mwingine kama kuna swali, nitaulizwa mimi ninayesema maneno haya. Kwa hiyo tunaposema Yesu ni Neno, maana yake tunasema Yesu ni Mungu. Tunaposema neno la Yesu, maana yake tunasema neno la Mungu. Tukisema Mungu tunasema neno. Najua ni ngumu kuelewa, lakini tutaelewana tu polepole. Lakini hapa tunamzungumzia Yesu kama neno. Yesu jina lake lingine ni Neno. Kwa hiyo tunaposema neno, maana yake tunasema Mungu. Tunaposema Mungu tunasema neno. Huyu alifanyaje? Biblia inasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Maana yake alikuwa kwa Mungu. Kwa Mungu wapi? Ndani ya Mungu. Alikuwako kwa Mungu, yaani maana yake alikuwa ndani ya Mungu. Huyu neno alikuwa ndani ya Mungu. Alikuwamo ndani ya Mungu. Kama vile maneno haya ninayosema yanatoka ndani yangu. Yalikuwa ndani yangu, sasa nayatoa kwenu nanyi mnayasikia. Kwa hiyo kazi gani nyingine, kazi gani aliyoshiriki hapa? Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake huyu neno alihusika kwenye uumbaji wa kila kitu unachokiona duniani, unachokijua na usichokijua, unachokiona na usichokiona, vyote vilifanywa na huyu neno. Kwa hiyo huyu neno ni muumbaji pia. Huyu neno pia alihusika katika uumbaji wa ulimwengu huu. Alihusika katika kukuumba wewe pia, na aliniumba na mimi pia, na vyote ulimwenguni yeye alihusika katika kuumba. Maana anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Maana yake hata mimi nilifanyika kwa huyo, wewe ulifanyika kwa huyo, ulimwengu ulifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakingeweza kufanyika chochote ambacho kimefanyika. Kwa hiyo huyu neno alihusika katika uumbaji kama Mungu. Mungu ndani ya Mungu alihusika katika uumbaji. Alihusika katika uumbaji. Je, bado unabisha? Endelea kufuatana nami. Siku ya siku tutakwenda sambamba mimi na wewe. Angalia mstari wa 4, anasema ndani yake Ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya huyu neno kulikuwa na uzima, ndani yake kuna uzima wa milele, na huo uzima wa milele ukafanywa kuwa ndio nuru ya watu. Kwa hiyo leo ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unapata nuru, unapata mwanga wa kufahamu mambo, unapata nuru, unapata mwangaza wa kuyajua mambo kuhusu Mungu, kumjua huyu Yesu vizuri, ili mradi tu ukikubali huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini ukienda mstari wa 18 kwenye sura hiyo hiyo, mstari wa 18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Jina lingine tunalokutana naye hapa ni mwana wa Mungu, ni Mungu Mwana. Mungu Mwana aliyekuwa kwenye kifua cha Baba, huyu ndiye anayeweza kumfunua Mungu, huyu ndiye anayeweza kuja kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo ni Mungu Mwana, huyu ni Mungu Mwana. Kwa hiyo jina lake jingine la Yesu ni Mungu Mwana, Mungu Mwana aliyekuwa katika kifua cha Baba yake. Anasema Mungu Mwana aliye katika kifua cha Baba. Kwa hiyo yuko ndani ya kifua cha Baba yake, yumo humo ndani Mungu Mwana. Siku moja tutaongelea Utatu Mtakatifu, tutaongelea Utatu Mtakatifu, lakini tuendelee kwanza kuyatazama majina ya Yesu. Hapa jina lake jingine tunaona anaitwa Mungu Mwana. Mungu wa mbinguni akubariki. Yeye huyu ni mwana wa Mungu. Ukubali, usikubali, lakini yeye ni Mungu Mwana, kwa hiyo ni mwana wa Mungu pia. Tutaona huko mbele, lakini yeye ni Mungu Mwana. Mungu Mwana. Mungu wa mbinguni akubariki, akupe na macho, akupe na ufahamu wa kutosha kuhusu somo hili gumu, lakini somo la maana sana, maana.